Safari kuelekea Tanga, tuna kikao chetu baada ya hapa, kwa naomba mbaki.
Yanga oye! Na
Leo unatuambia unatangaza mechi ya Juni 15 kwa watu wale wale ambao waliwasumbua kutoka mikoani kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusapoti timu yao, utegemea watakuja tena Dar es Salaam. Zile fedha ambazo waliingia viingilio siku ile, hakuna hata maelezo kwamba zimekwenda wapi. Yanga tunasema sisi hii klabu sio ya Engineer Hersi wala Arafat. Hii ni klabu ya wanachama wa Yanga. Kwa hiyo tunawaunga mkono viongozi wetu, tunaungana na viongozi wetu kwamba mechi namba 184 haipo.
Yanga oye! Yanga oye! Ndugu viongozi wa matawi, waandishi wa habari. Waandishi wa habari, nyinyi ni kioo cha jamii katika kuendeleza michezo katika nchi hii. Pasipo nyinyi waliokuwa mbali, taarifa hizi haziwafikie. Ni mategemeo yetu kwamba wale waliokuwa mbali zitawafikia. Mratibu ametiririka vipande vingi, yani leo kanifilisi, lakini mimi nitakuwa na machache kidogo kuongezea alichosema mratibu. Kwanza ni watoe wasiwasi viongozi wa matawi kwamba TFF ni taasisi iliyosajiliwa kama klabu ya Yanga na wote tumesajiliwa kwenye nyumba moja chini ya sheria ya Baraza la Michezo ya 1967.
Daima mbele. Naitwa Edward Mhagama, ni katibu wa tawi la Yanga Morogoro mjini. Alikama asinione nimevaa shati la ubatizo. Mimi nimekuja na kwanza na neno moja tu kwamba hatuchezi. Mechi ya dabi ilishapita, kwa hiyo nimekuja na ujumbe kwamba hatuchezi. Lakini pia nimpongeze mratibu wa Dar es Salaam pamoja na wazee kwa kuitisha kikao hiki cha dharura, lakini pia kwa kauli moja na sisi tunaunga mkono wazo la kuwa na mkutano mkuu wa dharura. Tunahitaji mkutano mkuu wa dharura kwa ajili ya kutoa maamuzi ambayo yataweka heshima ya klabu yetu. Nadhani mpaka hapa tulipofikia, ndugu zangu, mimi naamini viongozi wanafanya kazi kubwa sana. Mpaka wanatoka na maamuzi haya wamepitia shuba nyingi. Kwa hiyo mpaka tunakaa pale juu kwenye kuongoza ligi, mimi naamini kuna kazi kubwa imefanyika na
Yanga oye! Yanga oye! Samahani, wale viongozi wanaoratibu safari kuelekea Tanga, tuna kikao chetu baada ya hapa, kwa naomba mbaki.
Yanga oye! Na
Leo unatuambia unatangaza mechi ya Juni 15 kwa watu wale wale ambao waliwasumbua kutoka mikoani kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusapoti timu yao, utegemea watakuja tena Dar es Salaam. Zile fedha ambazo waliingia viingilio siku ile, hakuna hata maelezo kwamba zimekwenda wapi. Yanga tunasema sisi hii klabu sio ya Engineer Hersi wala Arafat. Hii ni klabu ya wanachama wa Yanga. Kwa hiyo tunawaunga mkono viongozi wetu, tunaungana na viongozi wetu kwamba mechi namba 184 haipo.
Yanga oye! Yanga oye! Ndugu viongozi wa matawi, waandishi wa habari. Waandishi wa habari, nyinyi ni kioo cha jamii katika kuendeleza michezo katika nchi hii. Pasipo nyinyi waliokuwa mbali, taarifa hizi haziwafikie. Ni mategemeo yetu kwamba wale waliokuwa mbali zitawafikia. Mratibu ametiririka vipande vingi, yani leo kanifilisi, lakini mimi nitakuwa na machache kidogo kuongezea alichosema mratibu. Kwanza niwatoe wasiwasi viongozi wa matawi kwamba TFF ni taasisi iliyosajiliwa kama klabu ya Yanga na wote tumesajiliwa kwenye nyumba moja chini ya sheria ya Baraza la Michezo ya 1967.
Daima be. Naitwa Edward Mhagama, ni katibu wa tawi la Yanga Morogoro mjini. Alikama asinione nimevaa shati la ubatizo. Mimi nimekuja na kwanza na neno moja tu kwamba hatuchezi. Mechi ya dabi ilishapita, kwa hiyo nimekuja na ujumbe kwamba hatuchezi. Lakini pia nimpongeze mratibu wa Dar es Salaam pamoja na wazee kwa kuitisha kikao hiki cha dharura, lakini pia kwa kauli moja na sisi tunaunga mkono wazo la kuwa na mkutano mkuu wa dharura. Tunahitaji mkutano mkuu wa dharura kwa ajili ya kutoa maamuzi ambayo yataweka heshima ya klabu yetu. Nadhani mpaka hapa tulipofikia, ndugu zangu, mimi naamini viongozi wanafanya kazi kubwa sana. Mpaka wanatoka na maamuzi haya wamepitia shuruba nyingi. Kwa hiyo mpaka tunakaa pale juu kwenye kuongoza ligi, mimi naamini kuna kazi kubwa imefanyika na